Chapter 17,
Matendo ya Mitume 17
verse 29.
mstari wa 29.
Therefore,
Kwa hivyo,
since we are God's offspring,
kwa kuwa sisi ni watoto wa Mungu,
we should not think,
haitupasi kudhani, haitupasi kudhani
we should not think that the divine being
kuwa uungu
is like gold or silver,
ni kama sanamu ya dhahabu au fedha,
an image made by human design and skill.
sanamu iliyobuniwa na ustadi wa mwanadamu.
Then he says, in the past, God overlooked such ignorance,
Kisha anasema, zamani wakati ujinga Mungu alijifanya kana kwamba haoni,
but now he commands all people everywhere to repent.
lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu,
For he has set a day when he will judge the world
kwa kuwa ameweka siku ambayo atahukumu ulimwengu kwa haki,
with justice by the man he has appointed,
akimtumia mtu aliyemchagua, hata ni Yesu Kristo.
even Jesus. He has given proof of these
Amepeana thibitisho la hili kwa kila mmoja
to everyone by resurrecting Jesus from the dead.
kwa kumfufua Kristo kutoka kwa wafu.
Listen to me as I conclude.
Nisikilizeni ninapokamilisha.
The Bible says, all eyes on me.
Biblia inasema, macho yote kwangu.
Paul.
Paulo
Paul, he is traveling
anasafiri
and he goes to Thessalonica.
na anaenda pale Thessalonika.
In Thessalonica,
Pale Thessalonike
he tells the people in Thessalonica
anawaambia wale watu pale Thessalonike ya kwamba Yesu Masihi alikufa, akafufuka.
that Jesus, Messiah, he died, he resurrected, he is the way and the truth and the life.
Yeye ndiye njia na ukweli na uzima.
And the Bible says,
Nayo Biblia inasema
in Thessalonica,
pale Thessalonike
some of the Jews there,
Wayahudi wengine mahali pale walikuwa na wivu, walimuonea kinyongo, na kwa hivyo
they were envious. They were jealous. And so they looked for some reprobates,
walitafuta watu waovu,
some evil, wicked men
watu waovu kabisa ambao walikuja
who came and they caused trouble for Paul.
na wakasababisha vurugu kwa Paulo.
And Paul was together with Timothy and Silas.
Naye Paulo alikuwa pamoja na Timotheo na Sila.
The Bible says, Paul then decided
Na Biblia inasema Paulo kisha akaamua kuendelea mbele kule Berea.
to move forward to Berea. So Paul goes to Berea.
Kwa hivyo Paulo akaenda kule Berea, nayo Biblia inasema watu wa Berea
And the Bible says the people of Berea were more excellent
walikuwa bora zaidi
compared to the Thessalonians,
wakilinganishwa na watu wa Thessalonike,
because they always took time to listen
kwa sababu kila mara walichukua muda kusikiza na kutafuta katika maandiko kuthibitisha
and search the scriptures to confirm whether what Paul was saying was the truth.
ikiwa kile ambacho Paulo alikuwa anasema ni kweli.
So he preached to the people in Berea.
Kwa hivyo aliwahubiria watu wa pale Berea, na Biblia inasema hata hivyo
The Bible says, however, the same reprobates from Thessalonica,
wale watu waovu wale wale kutoka Thessalonike
they followed Paul to Berea
wakamfuata Paulo kule Berea
and they caused trouble for him there as well.
na wakamsababishia shida mahali pale pia.
And the Bible says, Paul, by the help of the brethren there,
Nayo Biblia inasema Paulo kwa msaada wa wandugu mahali pale akaondoka Berea na akaenda kule Athens kwa usiku, wakati wa usiku,
he left Berea and he went to Athens by night. And he went without Silas and Timothy.
na akaenda pasipo na Paulo, pasipo na Timotheo na Sila.
So when he arrived in Athens, as he was waiting for Timothy and Silas to join him,
Alipofika kule Athens, alipokuwa akimsubiri Timotheo na Sila waungane pamoja naye,
Paul began to look at the city of Athens.
Paulo akaanza kutazama ule mji wa Athens.
And when he looked at Athens,
Na alipoangalia mji wa Athens,
he saw an educated city,
aliona mji ambao iko na wasomi,
a city that was full of philosophers.
mji iliyojaa na wanafilosofia.
And the Bible says there was the School of philosophy there
Nayo Biblia inasema Kulikuwa na ile shule ya Epicurean ya filosofia mahali pale,
and the Stoic school of philosophy there.
na ile shule ya filosofia ya Stoic mahali pale.
And the Bible says the men of Athens,
Na Biblia inasema kwamba watu wa Athens
they spent the better part of their time
walichukua muda wao mwingi katika siku wakinena kuhusu
speaking about and listening to new ideas.
na kusikiza mawazo mapya.
That sounds to me
Hiyo inafanana
as a city that was full of critical thinkers.
kama mji iliyojaa watu wanaowazia katika vilindi,
A city that was full of people that research
mji iliyojaa na watu wanaofanya zile research
and inventors of things and inventors of ways.
na watu wanaobuni vitu na wanaobuni njia.
And as Paul looked at the city of Athens,
Na wakati Paulo alipoangalia mji wa Atheni,
the Bible says he was disturbed in his spirit
Biblia inasema kwamba alisumbuka katika roho yake,
because he saw people that were highly educated.
kwa sababu waliona watu ambao walikuwa wasomi wa kiwango cha juu.
He saw people that looked very religious
Aliona watu walioonekana wa kidini kabisa, kwa kiwango kwamba hawa watu, na ilhali hawa watu walikuwa hawajui,
to the greatest sense. And yet these people, na ilhali hawa watu, they were ignorant. Walikuwa wanapuuza, they were ignorant of the basic fundamentals of life.
walikuwa wanapuuza kuhusu miundo misingi ya maisha.
They were ignorant of the fact that Jehovah is a holy God
Walikuwa wanapuuza swala kwamba Yehova ni Mungu mtakatifu, nayo kwamba Mungu anahukumu dhambi.
and that God judges sin. That is why Paul turns to them
Ndiposa Paulo akawageukia
as he's standing before the men of Athens,
aliposimama mbele ya watu wa Atheni na kuwaambia, watu wa Atheni, ni hakika kweli nyinyi ni watu wa kidini sana, lakini nataka mjue ya kwamba Mungu
and he tells them, men of Athens, yes, you are very religious, but I want you to know that God can never be molded
hawezi kuundwa kama sanamu, kama udongo ama kipande cha mbao ama kipande cha chuma.
like a piece of clay or a piece of wood or a piece of metal. You can never serve God the way you want.
Huwezi mtumikia Mungu jinsi unavyotaka,
And God will never conform to your standards.
na Mungu hatawahi kujitosheleza katika viwango vyenu.
And he concluded by telling them,
Na anakamilisha kwa kuwaambia watu wa Atheni, hapo kale
men of Athens, in the past, God overlooked such ignorance from men,
Bwana alijifanya kana kwamba haoni hiyo mapuuzilia kutoka kwa wanadamu,
where people were ignorant of the judgment of God.
mahali ambapo watu walipuuzilia ama walijifanya hawajui kuhusu hukumu za Mungu.
The fact that God judges sin,
Swala kwamba Mungu anahukumu dhambi,
the fact that Christ Jesus has died and resurrected
swala kwamba Yesu Kristo amekufa na kufufuka,
and is coming to judge the world.
naye anakuja kulihukumu ulimwengu.
But Paul told them, now God, the Lord, he commands all people everywhere
Naye Paulo akawaambia, sasa Mungu Bwana anaamrisha kila mtu kila mahali atubu kutoka kwa dhambi yake.
to repent from their sins. Why?
Kwa nini?
Because there is a day of judgment coming.
Kwa sababu kunayo siku ya hukumu inayokuja, naye Mungu atahukumu kila tendo, ikiwa imefanywa usiku ama imefanywa katika giza, kulingana na Injili.
And God will judge every act, whether done in the light or done in the darkness, according to the gospel. Precious people, today, when you look at the church, you see the Athenian syndrome.
Watu wa dhamani, leo unapoliangalia kanisa unaona ile ugonjwa wa Waatheni, kasumba ya Waatheni.
Kasumba ya Waathenia. You see the Athenian syndrome in the church.
Unaona ile kasumba ya Waatheni ndani ya kanisa.
Christians are living a life of ignorance.
Wakristo wanaishi maisha ya kupuuzilia.
They're in the church, they are serving there, worshiping there, praising there, giving there, building there, but they are living a life of sin.
Wako kanisani, wanatumika pale, wanaabudu pale, wanasifu pale, wanatoa pale, wanajenga pale, lakini wanaishi maisha ya dhambi na wamepuuzilia swala kwamba
And they have ignored the fact that the judgment of God is coming.
hukumu ya Mungu inakuja.
There is a day when God will judge
Kunayo siku ambayo Mungu atahukumu kila tendo,
every single act, from the phone calls we received,
kutoka kwa zile simu tunazopokea
all the messages we deleted from our phones,
ama zile ujumbe tulizofuta kutoka katika simu zetu, mawazo ya akili zetu,
the thoughts of our minds, the meditations of our hearts.
mawazo ya moyo yetu.
Many Christians today are having the Athenian syndrome.
Wakristo wengi leo hii wako na ile kasumba ya Waatheni.
Of the word,
Wanayo ufahamu wa neno,
but they ignore the basic fundamentals that are highlighted in that word.
Lakini wanapuuzilia miundo misingi iliyoangaziwa katika hilo neno.
The city of Athens had the most educated people.
Mji wa Atheni Ilikuwa na watu wasomi kabisa.
Some of the most famous philosophers came from there.
Baadhi ya wafilosofia wanaotajika walitoka mahali pale.
People like Aristotle and Plato
Watu kama Aristotle na Plato na Socrates Walitoka kule Atheni.
and Socrates. They came from Athens. They had everything of this world.
Walikuwa na kila kitu ya dunia hii, na ilhali walipuuzilia
And yet they ignore the basic fundamentals of salvation.
Miundo misingi ya wokovu.
And that is the fact that God is a God of judgment.
Na hiyo ni kwamba Mungu Ni Mungu wa hukumu.
There is a day that has been set apart by God to judge all people.
Kunayo siku ambayo imetengwa naye Mungu Kuhukumu watu wote.
Today, my brothers and sisters, the Lord is asking us to come out of the Athenian syndrome
Leo, ndugu zangu na dada zangu, Bwana anatuuliza tujitokeze kutoka kwa kasumba ya Waatheni na tutubu na tujiandae kwa ajili ya kuja kwa Masihi.
and repent and prepare for the coming of the Messiah. Why?
Kwa nini?
The tribulation is coming.
Dhiki inakuja.
It's a terrible time.
Ni wakati mbaya kabisa, wakati mbaya kabisa wa hukumu.
A terrible time of judgment. The Lord bless.